Unajua mimi siku zote waga nasipendagi kuongeaga sana, lakini mimi nawaambiaga kitu kimoja, kumbe wafalme wage wawili hata siku moja. Mchote mfalme anakuwa mmoja tu katika nchi, hata kama rais mmoja tu. Mfalme ndo mimi mfalme. Mimi unajua nilikaa kimya kwa sababu sio kusema sitaki kutoa muziki. Mimi waga mtu mmoja mbunifu sana, lakini nilichogundua kwamba watoto hawana ubunifu, na ndio maana sasa hivi wamefeli. Nimekuja na kitu mashine wanagwalagwala. Mimi ndo bado niko mfalme kwa sababu ndo bado najielewa na bado najiamini na kazi zangu. Bwana mashine kwa kweli yani siongei sana, lakini bwana mashine kama wanavyosema mashine sasa hivi imekuwa kubwa kwa sababu nimekutana na wasanii mbalimbali Bongo Flava. Nahisi kama rafiki yangu naye kaniambia kabisa kumbe ngoma ni kubwa sana tofauti na watu wanavyotegemea. Cha msingi kukalia mkazo, kushikia bango, ngoma zidi kufika mbali. Bwana mashine watu wameipokea sana, tena wameipokea kuliko watu wanavyofikiria. Kwa sababu nakumbuka nimeenda Mwanza, ni Mwanza ndo mara ya kwanza ugenini, lakini nilichopokelewa kule mwenyewe nimekuja kuamini kumbe kweli mashine imepita. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, mashine iko kubwa na bado naikalia mkazo. Hii nimekuja kuonyesha kumbe watoto kumbe mimi ndo mfalme na bado sio hiyo tu, kuna ngoma kazi zinakuja. Unajua napenda kumwambia tu kumbe huyu ni mdogo wangu. Kwanza ajue kabisa kuna mdogo wangu kuzaliwa, kuna mdogo wangu kuna muziki. Na wakati mimi naanza muziki Dullah ni bado. Cha msingi nilimwambia, namwambiaga, napenda sana kumwambiaga sana. Sio huyo tu, mimi naambiaga watu wengi sana, hasa watu wa Singeli. Kumbe mwenyewe nadumu mpaka sasa hivi kutokana na nidhamu na heshima. Unajua ukiwa na nidhamu kwa muziki unaishi miaka mingi sana na unajua na watu tofauti. Watu wanakupenda kwa sababu ya nidhamu. Inaweza kuwa usijue kuimba, lakini nidhamu yako inakufanya ufike mbali. Mdogo wangu nimwambia siku zote kuwa na nidhamu. Nidhamu inakuja vipi? Nidhamu kwanza kuheshimu watu ambao walitangulia kwenye muziki na acha kauli za kavukavu. Unajua kuimba na kuongea ni tofauti. Sisi tuko kitambo kwenye game na wenyewe tunaelewa. Tunajuana na watu nini. Dullah hii soma la kwanza, soma la pili. Tunaonaga matukio kibao, mimi nashtakiwa bwana mdogo wako mbona yuko hivi, yuko hivi. Siku moja Dodoma mimi nikamwambia mdogo wangu iwe mwanzo na mwisho. Alikuja watu wakamkamata akafanya hivi. Nikamwambia tatizo nini? Kuwa mkweli kwa siku moja, kuwa mkweli kwa kitu kimoja. Unajua unapokuwa na tamaa utajaribia, afu mwisho wa siku muziki utakuja kuua. Alafu tuonekana wewe utatoa singeli, ndio tabia zetu ndio hizo. Kumbe tofauti kabisa, tabia unayo peke yako. Soma la kwanza, soma la pili, namwambiaga achana mambo hayo. Chukua promoter mmoja, tulia. Una kazi nyingine, acha hela, fanya mambo mengine. Hii tamaa tamaa itakuja kuharibia, ndio inakuja kutokea hiyo.